Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa. Lengo ni kuzungumza lugha moja na tunazungumza kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi na taarifa kumhusu nyota wa Manchester United Antony mwenye umri wa miaka 23 ambaye amekanusha hivi sasa madai yake yote ya unyanyasaji aliyoelekezewa na wanawake kadhaa alipofanya mahojiano na kituo kimoja cha TV pale nchini Brazil. Alifanya mahojiano pale Brazil na moja kati ya kituo cha TV na kukana mashtaka yote ambayo yalikuwa yanamkabili kuhusiana na swala zima la unyanyasaji. Tunakumbuka Antony alikuwa na sakata la mapema kabisa la ex wake wa kwanza, namzungumzia Gabriela, lakini kesi zimekuwa nyingi za unyanyasaji kufika kesi tatu mpaka anavyozungumza hivi sasa. Mpenzi wake wa zamani wa Antony, kwa maana ex wake Gabriela Cavallin, hivi karibuni alijitokeza na kudai kuwa winga huyo wa United alimshambulia na kumnyanyasa kama mara nne hivi, akaleta kesi ex wake Gabriela Cavallin. Sasa mara baada ya hapo wanawake wengine wawili wamejitokeza na kutoa madai sawa. Hapa namzungumzia mwanamke Rayssa ambaye pia amejitokeza pamoja na Ingrid Lana naye pia akijitokeza, na watu wanasema kwamba wamenyanyaswa na Antony, nyota winga wa kikosi cha United ambaye amejiunga na United akitokea ndani ya kikosi cha Ajax Amsterdam kabla ya kujiunga na kikosi cha United. Kwa hiyo kesi zimekuwa tatu, wanawake watatu tofauti wanamshutumu kulingana na masuala ya makosa haya ya unyanyasaji. Antony amekuwa na maoni yake na alikanusha pia madai yote ya unyanyasaji na aogopi mustakabali wake ndani ya kikosi cha United, huku United wenyewe wakitaka kumzungumzia iwapo mchezaji huyo alikuwa na kibali cha kufanya mahojiano hayo. Umeona? Sasa kwenye mahojiano alionekana wazi kabisa akibubujikwa na machozi na kusema kwamba ni jambo ambalo aliingia akilini. Ukweli utajitokeza. Najua kuna watu wengi wananichukia, lakini ukweli utadhihirika. Machozi akimtoka akizungumza kwa hisia kuhusiana na scenario ambayo inaendelea, akiamini kwamba kuna watu wanamchukia, of course, anaona ni chuki tu ya baadhi ya watu wanamchukia. Kwa hiyo kwake wala haingii akilini, akiamini kwamba ipo siku basi ukweli utakuwa bayana, ukweli utadhihirika. Sasa upande wa pili kuna taarifa kwamba mara baada ya tukio la United ilituma madaktari pia wa klabu, yani mara baada ya tukio kutokea United alituma madaktari wa klabu kumhudumia Cavallin ex wa Antony baada ya kusisitiza kuwa alikuwa amejeruhiwa vibaya. Na Antony mwenyewe anasema siku ya tukio kwamba nilitaka kumwambia nina majukumu na lazima niende. Hivyo alichukua sahani na vikombe na kuvitupa chini na mimi nikamshika ili kumtuliza. Sikumuumiza wala kumjeruhi kama anavyodai. Umeona eh? Anasema kwamba hii issue yake na kesi dhidi ya ex wake Gabriela Cavallin ni kwamba yeye alimwambia tuna majukumu hapa na pale. Sasa mwanamke akakasirika, hasira zile za kutupa vyombo hapa na pale, akawa amemzuia tu na hamna kitu ambacho kimsingi alimfanyia kwa mujibu wa taarifa ambayo anayezungumza Antony. Lakini ukimtazama ex wake, namzungumzia Gabriela Cavallin, yeye ameenda mbali na kusema moja ya vipandikizi vyake vya matiti vinahitaji kubadilishwa kutokana na unyanyasaji aliofanyiwa na Antony. Imagine, unaona eh? Kwa hiyo mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Kwa hiyo Antony dhidi ya mabinti watatu kwa mahojiano pia kumbe hayakuwa na kibali cha klabu. Yaani klabu ilikuwa haijatoa kibali cha Antony kufanya mahojiano, lakini alizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo maisha ya Antony ndani ya kikosi cha United ni magumu, ni mazito kweli kweli. Kesi ya tatu ya unyanyasaji, imagine mwenzake alipata kesi moja tu ya unyanyasaji, namzungumzia Mason Greenwood, lakini hivi sasa achezi United, iko Getafe kule kwa mkopo. Vipi kuhusiana na Antony, maisha yake yatakuwa vipi ndani ya kikosi cha United? Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, asante kwa kuwa na sisi weekend iko hapa Jumamosi, na sisi tunazungumza lugha moja ya kimichezo, au vipi? Wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.